Ya man saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi daji min adh-dhulami. Amma ba'd. Mashehe zangu, kama sikutumwa huku nisingestahiki kusimama mbele yenu. Jopo la maulama waliokuwa nyuma yangu, mimi miguu inatetemeka, lakini naomba niseme kitu kimoja tu. Na MC nitajitahidi muda wako ni ulinde, huenda nitakubakishia na nyongeza za muda mwingine, maana hii makamu imenizidi umri. Kubwa zaidi ni kwamba tupo katika hadhara ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na sisi kwetu hili jambo kama tulivyoelezwa na ulama, mkusanyiko wetu ni amrun adiyun. Ule mkusanyiko wetu kama alivyosema Sheikh wa mafahimu kwamba tunakusanyika, hii ni ada yetu ya kukusanyika, lakini malengo ni kutimiza ibada zetu. Miongoni mwa ibada hizo ni kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napenda kusimama na hadithi ile mashuhuri lahu shawahidi, kama alivyosema miongoni mwa wanachuoni wa elimu ya hadithi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hii sisi huwa tunasema ndio dalili yetu ya kukusanyika. Pengine mimi sina makamu ya kutoa dalili katika baraza kama hili, lakini kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma jalasu qaumun majlisa la yadhkuru Allaha fihi wala yusallu ala an-nabii illa kana majlisuhum alaihim tiratan yawm al-qiyama, kwamba watu hawakusanyiki katika mkusanyiko wao huo mpaka wakatawanyika. Katika riwaya nyingine ikasema thumma faraqu, kisha wakafarakiana, kwa maana wakatawanyika. Katika mkusanyiko huo hawakumtaja Mwenyezi Mungu wala hawakumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa kana majlisuhum alaihim tiratan yawm alqiyama, mkusanyiko wao huo utakuwa na majuto siku ya Kiyama. Kama watu wamekusanyika pahala hawakufanya dhikri kwa maana ya kumtaja Mungu, hawakumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mkusanyiko wao huo una majuto siku ya Kiyama. Mashekhe wanatuambia katika balagha kuna maneno au kuna kanuni au sijui kuna tuseme kuna mlango, sijui mashekhe mtasemaje, unaozungumzia masala ya mafuhumu ya mambo kwenye mafuhumu mukhalafa, kinyume cha neno hilo. Maana yake ni kwamba mkusanyiko wowote ule duniani kwanza ni ruksa. Naomba nieleweke vizuri, mkusanyiko wowote ni ruksa. Mtakaotumia nyinyi kwa jina lenu, muite jitimai, muite shura, mtakavyoita, lakini mkusanyiko wenu huo kwa sharti akitajwa Mwenyezi Mungu, akiswaliwa Mtume, maana yake mkusanyiko huo una malipo makubwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ikiwa kinyume chake una majuto kama hakuswaliwa Mtume wala hakutajwa Mungu, kinyume chake mkusanyiko ambao anatajwa Mungu, anaswaliwa Mtume, maana yake mkusanyiko huo una malipo siku ya Kiyama. Na haya ndiyo maneno ya kinabii. Wote tunapata shida wakati mwingine mtu anauliza tu bwana, dalili ya maulidi, mimi mnapata wapi kukusanyika kwa ajili ya maulidi? Jamani, haya maneno hatuelewi. Sio mkusanyiko wa maulidi tu, mkusanyiko wowote, hata mkitunga tena leo jina lenu la kukusanyika, sharti lenu tu katika mkusanyiko huo atajwe Mwenyezi Mungu kwa maana ya dhikri, aswaliwe Mtume. Kwa hiyo mikusanyiko ya kuizuia na kuikemea ni hiyo ambayo ndani yake haswaliwi Mtume wala hakuna dhikri ya Mwenyezi Mungu. Labda watu wanakwenda mpilani, unaweza kuzungumza hayo kwamba jamani, mkusanyiko huo hufai kwa sababu mikusanyiko imeelezwa katika sura ya jumla. Haya ndiyo mafundisho tunayojifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku nimelopoka jambo. Nilipolopoka jambo, kuna baadhi ya watu waliniona mtu ajabu sana, wakanishangaa. Lakini nikasema hapana, naropoka tena leo. Tuna shida moja. Unajua Uislamu katika sheria Tumeambiwa tufanye mambo kwa dalili, lakini kuna shida ya kujua tofauti ya dalili na ushahidi. Mtu anapokuambia jambo hili mtume hakufanya, huyo hataki dalili, anataka ushahidi. Lakini dalili kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, tunaona kuna dalili nyingi ambazo mazingira yake mtume hayakumruhusu wala hakuzifanyia kazi. Hazizuii dalili hizo sisi kuzitumia na kuzifanyia kazi. Mfano, aya mashuhuri, Mayahudi wanasema hataingia peponi ila Myahudi. Manaswara wanasema hataingia peponi ila Myahudi au Mnaswara. Mwenyezi Mungu anasema tilka amanihum, hiyo ni imani yao. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Waambie hao watu wanasema watu ingia peponi, la yadkhuluna aljanna, ila aya inasema ila kana ila yahudan au nasaran. Takuwa imenitoka kidogo hapa, nimeteleza katika kujua ile aya mwanzo wake. Lakini mwisho nasema hata ingia peponi ila Myahudi au Mnaswara, si ndio? Mungu anawaambiaje? Hiyo ni imani yao tu. Qul, waambie hao, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, waambie walete dalili zao. Alburhanu kama walivyosema mufasirina wote, maana yake ni hoja wanazotumia wao. Maana yake nini? Ni Taurati, Zaburi na Injili. Hivi wapi leo tunaona, au mashehe mtatusaidia sisi wengine si wasomi, Mtume salama akafanya mnakasha na Wakristo na Mayahudi kupitia Taurati na Zaburi na Injili? Mimi sijaona, lakini aya ipo. Sisi leo kina Kondo Bungo tunawaambia hawa maneno yale yale, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu ikiwa mnasema kweli, kama nyinyi mnaenda peponi. Hawasemi hayo maneno. Hawa wa leo wanakuja na Biblia. Swali linakuja, tusome tujadiliane nao au tuache kwa sababu mtume hakufanya? Mimi nataka kufundishwa na mashehe. Shekhe wangu kasimama nyuma hapa, kashika simu leo, anataka hata kunisikia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaambiwa ndani ya Qur'ani awaambie Mayahudi wanaosema la yadkhulul janna illa man kana hudan au nasara. Mungu anasema tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Je, Mayahudi wale wa Mtume walikuja na Taurati na Zaburi na Injili, Mtume akakaa nao mnakasha? Kama hakuna, sisi leo Qur'ani ile ile ipo na inatuongoza, inatuambia tuambie vile vile, maana yake ndio dalili, au sivyo mashehe? Hawa Wakristo wa leo wanakuja na Biblia yao. Swali linakuja, je, sisi tusome au tuseme kwamba tusisome kwa sababu mtume hakusoma? Ndio swali langu liko hapo. Ina maana basi dalili si lazima hata mtume kuifanyia kazi, na ziko nyingi, lakini nataka nisimame hapo. Inawezekana mazingira ya mtume hayakuruhusu jambo lile kufanyika, mazingira mengine ikaja kuruhusu mazingira yale kufanyika. Huwezi kusema mnafanya Biblia, mnaongea na Wakristo, hiyo mtume hakufanya, hiyo ni bid'a. Lakini Qur'ani ndio imetuambia tufanye, na tuwaambie leteni vitabu vyenu tusome kama mnasema kweli. Hii maana yake ndio dalili. Naomba nieleweke vizuri. Lakini ukisema mtume hajafanya, wewe hutaki dalili, unataka ushahidi. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Japo kila ushahidi ni dalili, lakini sio kila dalili ni ushahidi. Ndio maana nimetoa kauli ya kwanza, Mtume salama katuambia mikusanyiko yote haina shida, ila sharti lake la kila mkusanyiko aswaliwe mtume na ifanyike dhikri ya Mwenyezi Mungu. Nimalizie neno moja la kiuchokozi. Unajua wakati wa mgogoro wa mtume na masahaba wa mtume, mtume alipoondoka duniani, mgogoro ule ulikuwa mkubwa kidogo. Paligawanyika makundi mengi. Kuna kundi walisema sisi bwana ni watu wa Ali, upande wa Muawiya hatuwataki hata kuwasikia. Wakawakufurisha, wakawatukana, wanajua wenyewe. Kundi hili kwa tarehe ya zamani likaitwa Shiatu Ali, maana yake ni kundi la nani? La Ali, wakajiita hivyo. Ndio asili ya Ushia huko ulikotokea. Lakini kuna kundi likasema sisi bwana Muawiya na wenzake ndio wako sahihi, Ali na kundi lake makafiri, hawafai, wakawatukana, wakashambulia. Kundi la pili, tarehe inasema hawa ndio walikuwa nani? Mu'tazila.
Kuna kundi likasema haya makundi mawili yote yaliyopigana ni makafiri, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba makundi mawili au Waislamu wawili wakikutana na panga zao, mmoja akifa mmoja akibaki, wote motoni. Kwa nini? Mtume akaulizwa, huyu aliyeua sawa motoni, huyu ambaye yeye ndo kafa anaendaje motoni? Mtume alisemaje? Na huyu angemuwahi mwenzake naye angemuua. Hawa wakasema, kundi la tatu hilo, makundi yote mawili ni makafiri na sisi hatufanyi kazi nao wala tunawatoa katika dini. Hawa tarehe inasema wakaitwa nani? Wakaitwa Khawariji. Kundi la nne wakasema, jamani, hawa ni maswahaba wa Mtume, huku kuna mkewe, huku kuna maswahaba wa Mtume, kuna ndugu zake, mdogo wake, wajukuu zake, tunawakufurishaje hawa? Basi yaliyofanywa na maswahaba tunayanyamazia. Hawa wakaitwa Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo basi, mimi huwa ninapata tabu kidogo ikiwa akida ya kwanza ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ni kukataa kukufurisha masahaba, ni kukataa kuwakataa masahaba kwa sababu ya ule mgogoro uliojitokeza baina yao. Leo tuna makundi yanajinasibisha na Ahlu Sunnati wal Jamaa, lakini kila siku kukufurisha watu, kukufurisha mashehe. Hivi ni kweli hawa Ahlu Sunnati wal Jamaa? Naomba niseme, nikichokoza ugomvi potelea mbali, hawa masalafi wa leo hawa sio Ahlu Sunnati wal Jamaa. Hawa wanaojiita masalafi leo sio Ahlu Sunnati wal Jamaa. Na ushahidi wa aina tano, ila namuona MC anavyonitazama naogopa, lakini niseme tu masalafi hawa sio salafi salahi wale. Salafi salahi ni kina nani? Baada ya ile migawanyiko ya yale makundi makubwa, Ahlu Sunnati wal Jamaa waligawanyika katika makundi ya kiakida, wakagawanyika katika makundi ya kifiqhi. Makundi ya kifiqhi ni maarufu, ndio hawa Shafiia, Alhanabila, Alhanafia, maimamu wanne hawa na makundi yao. Haya ni makundi ya kifiqhi, wametofautiana katika mitazamo ya kifiqhi, ya kisheria, ya kuhukumu mambo. Lakini kuna makundi ya kiakida na utawala. Katika Ahlu Sunnati wal Jamaa wakatokea Asufia ambao ndo masufi, Almaturudia, Al-Ash'ariyya na As-Salafia. Kwa hivyo As-Salafia kama madhhabi yaliokuja kujadidiwa na Ibn Taymiyyah, hawa ukiwasoma na hawa salafi wa leo ni mbingu na ardhi kwa mambo zaidi ya 10. Kwa hivyo salafi hawa tulionao hawa ni makhawariji, ndio wenye mpango kukufurisha makundi ya Waislamu. Ahlus Sunnati wal Jamaa katika akida namba 1 iliyofanya kujitambulisha wao ni kina nani ni kukataa kukufurisha katika makundi ya masahaba, na ndio maana sisi masahaba wote tunawakubali, yalobakia tunamwachia Mungu mwenyewe. Kwa hiyo makundi haya leo yanajinasibisha na Ahlus Sunnah wal Jamaa, kujinasibisha na kundi. Nimalizie hapo. Wewe ukisema mimi madhehebu fulani, maana siku moja nimemsikia shekhe mmoja au mashehe wengi nishawasikia wanasema madhehebu kwenye Uislamu hakuna. Mtume alikuwa na madhehebu gani? Ili neno zuri na linaingia kwenye akili, lakini kwenye akili ya ilmu halikubaliki, ila linakubalika sana kwa watu wa kawaida kwamba mtume hakuwa na madhhabi. Haya madhehebu yote haya hayamo katika Uislamu. Ukisema maneno haya kwa akili ndogo ya kawaida, unaiona ni maneno ya maana na yanaingia kwenye akili. Lakini huyo shekhe kama unaweza mwambie simama, tawadha, swali, omba dua, sehemu hizo tu tayari utajua dhehebu lake dhehebu gani. Maana kama hajatawaza kishafishafi atatawaza kimaliki maliki. Utajua tu huyu ni Shafii, ila yeye hajui kwa sababu ya ujinga alionao. Madhehebu si jambo limetengenezwa mtu kama awe na madhehebu au aliamua mimi nataka kuwa na madhehebu. Hapana.
Madhehebu ni kwa sababu katika jitihadi ya kumwendea Mwenyezi Mungu na kufanya ibada kwa ukamilifu, wanachuoni wakakhtalifiana katika manhaji zao. Kila mwanachuoni akafundisha wanafunzi wake, hawa wakaona mambo ambayo yametofautiana na wale. Kwa hivyo tukiona wale wanaswali katika mtindo fulani, labda hawafungi swala au hawaweki kunuti, tunasema wale kina nani? Wale ndio wale wanafunzi wa Abu Hanifa. Si kama nimeeleka vizuri? Maana yake ni nani hao? Al-Hanafia hao. Kwa hiyo madhhabi ni kama jina. Huwezi kuwa na mtoto mpaka anafika miaka 10 hujampa jina. Inawezekana hiyo? Unaweza kuwa na mtoto usimpe jina. Ndio madhehebu maana yake. Madhehebu maana yake ni automatically jina lazima litapatikana la kuwatambulisha wale ni kina nani. Tukikuona kwenye kulateni pale unapata tabu mkono unatawaza hivi, unapeleka maji. Maana Imam Shafi alikuwa anaijadili ile ila almarafiq, ile ila, anasema huwezi kuanzia huku. Kama leo ukienda pale bombani utamkuta mtu anatawaza kama mkono kwenye bomba anamwaga maji. Kwa Imam Shafi huwezi kuswali hapo, lazima maji yatoke huku yaende huku. Sisi tumeelewana vizuri mashehe? Ndio ujue kwamba mashehe hawakufanya kazi ndogo katika jambo la dini, hawakudharau neno dogo, neno ila wamelifanyia kazi. Sasa wewe ukisema huna madhehebu utakuwa ni Muislamu wa ajabu. Haya, huna madhehebu, Abubakari na Umar kwako kina nani? Tukikutajia tunakusikia unawasemaje? Radhiallahu anhu au unasema lanatullahi alayhi? Tukikuona uwakubali, najua wewe Shia tu. Ukiwaita hao kwa vizuri, najua wewe ni Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hivyo madhehebu sio jambo mtu alitunga madhehebu. Madhehebu ni namna mtu alivyoweka syllabus na watu wakazifuata. Hao wafuasi wa utaratibu wa shekhe fulani wakajulikana hawa ni watu wa shekhe fulani, ndio lile jina likaanzia pale, na hiyo ndo maana ya madhehebu. Kwa hivyo mtu akikwambia bwana madhehebu hakuna katika Uislamu, mtume alikuwa na madhehebu gani? Unaweza ukaona ni kalimatu haki, lakini urida biha albatila. Haiwezekani madhhabu iwe ni jambo lisiwezekane, yani haiwezekani, ni kanuni, sio Mungu mwenyewe kasema wala yazaluna mukhtalifuna. Sheikh Walidu siname hapo, mingi kosea ujue wewe. Hawaachi watu kukhtalifiana, kukhtalifiana ni maumbile. Mimi ni Shia kwa sababu na mengi ya kusema, lakini kwa sababu ya kulinda murwa na hadhara hii tumezoea, masaa yetu mwisho ni mawili, basi kwa kutabaruku hivi kama nilivyotumwa na Sheikh Ahmad Magoso, Sheikh wa Kisufi huyu, yeye ameniambia bana, wewe niwakilishe kwenye kusema. Basi kama nilosema yana mapungufu yatakuwa yangu, na kama nimepatia basi yetu wote tutagawana inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.